Puzi wewe.
Oh, kumbe umeniloga wewe mama, wewe nimepotea kwenye macho, kwenye kicheko chako. Oh, kumbe umeniloga wewe mama. Eh.
Derano, mbona umeishia njiani? Umekaa peke yako, na kwa nini unalia? Tafadhali naomba uniambie ukweli, kipenzi changu.
Nilikuwa mpumbavu mara zote na ni mjinga kabisa mimi. Taila sio Taila, chizi sio chizi. Hivi ulimwengu nimeukosea nini mimi?
Mbona sikuelewi? Na mbona kama hauko sawa? Ulikuwa kwa Leina eh? Maana hakuna kitu kinachokusumbua tofauti na huyo demu wako Leina.
Niliitwa na Amina nyumbani kwake.
Amina? Kitu gani alichokwambia mpaka kinachokufanya unalia?
Amina aliniita na kuniambia Leina ana ujauzito.
Mjamzito? Bila shaka ule ujauzito wa Leina ni wa kwako, na sitaki unifiche chochote. Derano, naomba uniambie ukweli.
Ni kweli Leina ana ujauzito, lakini ujauzito sio wangu. Amina amenithibitishia kabisa ule ujauzito na mwanamume mwingine, ila Leina amepanga kunisingizia mimi.
Ishia hapo hapo Derano, usitaki kunifanya mimi kama mpumbavu. Yaani Leina mnashia kitanda kimoja, mnalala kuanzia asubuhi hadi usiku, afu leo hiyo nataka kuniambia kuwa ujauzito sio wako. Unanichukuliaje mimi? Hivyo nikupendeje wewe mwanaume wewe? Mbona upendeki?
Unataka nikuthibitishie vipi? Mbona mimi najielezea na nachokisema hapa ni ukweli mtupu.
Delano, inatosha, inatosha, nishachoka. Baki na wewe Leina wako.
Kweli upumbavu wangu umezidi kudhihirika. Kwa nini nimemwambia ukweli? Kwa nini yani nimemwambia ukweli? Yaani nimewapoteza wote, nimempoteza Jini, nimempoteza na Leila. Mimi sina akili, sina akili.
Marekani bwana, mimi nimekuita hapa na sababu ya kukuita kwangu hapa si kwa ubaya. Nimekuita hapa na jambo la muhimu sana nataka nikukumbushe ndugu yangu. Kulingana na mwenendo na namna ambavyo mambo yanayoendelea juu yako, nikasema hapana, ngoja nikuite tuzungumze kama marafiki. Labda nikukumbushe kitu Marekani. Wewe ni rafiki yangu, na kwa jinsi maisha yalivyozidi kwenda, tumeshatoka kabisa kwenye urafiki. Sasa mimi na wewe tumekuwa ni ndugu kabisa, kwa sababu licha ya kuwa tuna contact baina yangu mimi na wewe, bado familia zetu zina ukaribu mkubwa sana. Hii hali inapelekea kuondoka kwenye hali ya urafiki, sisi ni kama ndugu sasa. Lakini mwenendo unaoenenda nao ndugu yangu, sioni kuwa ni bora. Najaribu kukushauri kwa mara nyingine, Marekani, rudi nyumbani, rudi kwa mkeo.
Rudi kwenye familia yako.
Gideon, nikiwa kama Mr. Program katika siku hii ya leo, sikupanga kabisa kukaa sehemu kama hii, lakini nimekuja kwa heshima tu, ni kwa sababu nakuheshimu. Alafu isitoshe mimi na wewe tumetoka mbali, tumesoma pamoja, tumekuwa mtaa mmoja. Kwa hiyo hiyo ndo chachu mojawapo ambayo imenifanya mimi niweze kuja hivi, lakini angekuwa mtu mwingine nisingeweza kusubutu kabisa kuweza kukaa hapa hivi. Gideon, kwa nini muda ambao unaopoteza kwa ajili yangu mimi na familia yangu usingewaza hata kufungua biashara nyingine? Kwa sababu mshahara wako unajua hautoshi kabisa, na ndio maana wewe unaishi katika nyumba za kupanga. Kwa hiyo Gideon, kitu ambacho ninachokiomba kutoka kwako, jaribu kudili na mambo yako, usidili na mambo yangu mimi.
Nisikilize Mr. Marekani, sio rahisi sana mimi kuto kukufuatilia wewe, kwa sababu ukiachana na kazi na vitu vingine, wewe ni rafiki yangu. Kama nilivyokuambia, urafiki wetu tayari umekuwa zaidi ya urafiki sasa. Mimi na wewe ni kama ndugu Marekani. Familia zetu, yani familia yangu na familia yako, hawaishi tena kama marafiki. Sasa hivi tunaishi kama familia. Marekani, ni ngumu sana mimi kuweza kunyamaza kimya unapoonekana kuwa unapotea. Marekani, nikushauri, rudi nyumbani kwa mkeo. I wish you good night.
Gideon, mbona anataka kuleta vita ya mkulima na mfugaji? Manake anaonekana kama ni mfugaji alafu mimi ni mkulima. Anataka kuingia kwenye shamba langu nikiwa kama Mr. Program Marekani, siwezi nikakubali.
Gamba! Gamba, mume wangu, kumbe umeamka. Nimekuona kwa mbali, kasema sio kweli, ngoja nikusogelee. Mbona unaondoka bila hata kunywa chai?
Kuna mahali nakwenda mara moja. Kwani vipi?
Gamba, mume wangu, nataka nikueleze kitu. Najua nimezungumza sana mimi na wewe vya kutosha, lakini kunielewa. Najua sana unampenda Amina, lakini Amina sio mtu mzuri. Amina ni mchawi, mshirikina, na hata yule bwana alio naye sio bwana wake, ni bwana wa mtu, amemloga tu kiushirikina.
Oya we, kwa hiyo unataka nifanyaje sasa?
Mme wangu, najua unanipenda sana na mimi nakupenda sana, lakini maamuzi ni yako, siwezi kukuingilia.
Baridi.
Penzi gani haya yamenitoa kabisa njia, naficha pete mfukoni nikikukumbuka.
Jamaa Nasra, kwa kipindi chote hichi hujanifikiria tu. Nasra. Alafu kitu kingine ambacho mimi nataka nikwambie, ujue mimi nataka nikupeleke kwenye nchi ya ahadi ili mimi na wewe mapenzi yetu yawe ya moto moto. Kuna nyimbo moja hivi, kuna msanii mmoja, msanii mwenzangu ameimba hivi inaitwa Changanya Tende na Maziwa. Unajua nyimbo? Eh? Sasa kitu kingine Nasra, hem tuwe serious bana. Unajua mimi moyo wangu naumia kiukweli. Mimi ninavyokutazama hivi unaishi na ule mshikaji, ule jamani mzee anakuzeesha Nasra. Wewe Nasra unatakiwa uishi haya maisha. Hivyo wewe umelizika na nini Nasra? Mimi nataka tuwe kama watu wa mfano kama alivyoishi kina Yesu kwenye wapi kule kwenye nanili mapoli waliishi peke yao. Sasa wewe yani unajua wewe ni mrembo. Ninavyokuona hivi yani hutakiwi kuishi maisha haya Nasra. Hem nikubalie basi. Eh? Yaani mimi nimebadilisha hadi muonekano huu lakini bado kweli unielewi Nasra. Kweli? Hem niangalie basi. Eh? Bado tu. Njoo basi mama yangu bana, acha hizo bana. Mimi najua unanipenda.
Sawa.
Kweli?
Kweli nimekuelewa ndio.
Ah, wewe usije ukanikubalia afu mwisho wa siku nina ukaona nichenga chenga, mimi sitaki hizo.
Lakini sasa nilikuwa naomba kitu, yani iwe siri. Sitaki papa ajue. Manake akijua, yani mimi niweza nitakufa au wewe.
Yaani papa hawezi kujua, mimi nakuhakikishia. Na hata kama akijua mimi niko tayari mimi nimzike. Yaani bora tubadilishane majengo ya serikali. Yaani bora yeye afe ili mimi nikamatwe ila wewe ubaki. Mimi siwezi kukuacha kikweli. Umeona? Kwa fanya basi hivyo tukutane kesho kwenye nchi ya ahadi mimi na wewe tuliokubaliana kwa moyo mmoja. Eti?
Sawa.
Basi sasa hapa mfukoni nilikuwa kama na kiasi cha hela sina, hela tutaonana kesho. Umesikia? Kesho nataka nikubadilishie maisha yako, umesikia?
Mapenzi gani?
Yaani kijana, nilikuwa nakuheshimu sana, lakini umevunja uaminifu. Yaani hapa sihitaji chochote, ninachotaka mimi ni pesa yangu. Utajua naitolea wapi. Nataka pesa yangu. Nimeshavumilia vya kutosha.
Mama, samahani, nilikuwa naomba unipe muda kidogo nikimbie nyumbani na kuletea pesa yako. Sasa hivi tu pesa iko nyumbani.
Yaani hivi nimechoka kuvumilia. Mara siku tatu, mara wiki. Hivi unajua kama mimi pesa natafuta kwa shida sana? Unajua ile ni pesa ni ya biashara. Kwa nini mwanangu unakuwa unavunja uaminifu? Shida ni nini? Au mimi kukuamini kwangu mimi wewe? Hebu niangalie kwanza. Chochote nachokutaka.
Mama.
Ukipata pesa yangu utaniletea, utakuwa na adabu. Sasa huu ni mwanzo tu. Si nimechukua hii? Nimechukua t-shirt. Kilichobaki ni kuvua suruali na nikuvue na boxer ili akili kukae kichwani. Sio, umenielewa? Nachokitaka mimi ni pesa yangu. Leo hii hii nataka pesa yangu. Tunaelewana kijana?
Mapenzi gani haya yamenitoa kabisa njia.
Kumbe shemeji, karibu basi ndani.
Eti karibu ndani. Huko ndani kwako nikaribia kufanya nini ingali mke wako hayupo? Kwanza taarifa zako ninazo kuanzia A to Z. Mke wako kanipigia simu ameondoka, umemfukuza. Mmejenga nyumba, mmenunua kila kitu pamoja. Leo hii unamfukuza peke yake kwa nini? Si bora ungechukua hivyo vitu mkagawana. Hivi unafikiri hii kesi ikifika kwenye dawati la wanawake utapona kweli wewe? Nakuuliza utapona?
Shemeji, mbona sikutegemea kama unaweza ukazungumza maneno kama hayo? Yaani mazungumzo ambayo yanahusiana na familia yangu na mali zangu, inakujaje vitu kama hivyo? Hivi unajua shemeji, mimi nakuheshimu sana, hukutakiwa kuzungumza maneno kama hayo. Yaani maneno ambayo unaozungumza wewe itakiwa ongee rafiki yangu Mr. Gideon.
Sio kwamba nakukosea adabu unavyosema kwamba mume wangu ndo aje azungumze na wewe, na kati huyo huyo mume wangu humheshimu wala umsikilizi kwa chochote. Huyo huyo mume wangu umesababisha anaanza kulipa madeni yako bila sababu ya msingi, ili tu kujitetea yeye aendelee kubakia kazini. Sasa sikia, hii kesi nitaendelea kuisimamia. Usipomrudisha mke wako na usipolipa madeni ya mume wangu, tutasimama mimi na wewe mbamba tu bamba.
Kesi yangu mimi nyie haiwahusu, na wala madeni yangu mimi nyie hayawahusu. Na endapo kama ukifuatilia maisha yangu au mnasubiri niweze kuanguka, na kama mkinifuatilia basi mtaanguka nyie wenyewe, na pia mtaniona mimi mbaya.
Kwa hiyo umeamua kuondoka, si ndio? Marekani. Sawa. Kesi ya mkeo na wewe hapo sitaingilia, lakini kuhusiana na pesa za mume wangu hizo zitarudi hata iweje.
Orapo wenyewe vipi? Nilikuwa namuulizia huyu mtaalamu mwenye kikilingi wanamuita Makonde, sijui nimemkuta.
Mtaalamu Makonde mbona ameshaondoka muda mrefu sana katika hichi kilinge.
Hiyo yenyewe like fresh kibandidu. Sasa sikia, maybe unajua wapi alipohamia, maana na shida naye kweli, nahitaji nizungumze naye kiukaribu zaidi. Unaweza ukanielekeza?
Hapana, maana toka amehama katika kilinge hiki hata sitambui wapi alipoelekea.
Sasa nisikilize, mimi najua mnawasiliana, kwa hiyo itafika kipindi tu mtaanza kuwasiliana vizuri. Sasa naomba ukiwasiliana naye mwambie Gamba anakutafuta, ana shida na mazungumzo na wewe.
Eh? Kwani ndo Gamba?
Mapenzi gani haya yamenitoa kabisa njia, naficha pete mfukoni, nikikukumbuka nazimia. Umekuja taratibu,